Na hakika ametuongoza sisi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila ma yasimuna min adawati shaitani, katika yale ambayo yatatuhifadhi sisi na kutulinda sisi kutokamana na uadui wa shaitani. Wa min ahami dhalik, na miongoni mwa mambo muhimu kutokamana na hayo ya kutuhifadhi na kutulinda kutokamana na shaitani, awalan, jambo la kwanza, atasmiyatu, ni ile bismillah, ni kupiga bismillah. Watu wengi wanadharau jambo kama hili bismillah. Hii bismillah, naam, hii bismillah ambayo wewe unaidharau mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni silaha kubwa sana. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiitumia silaha hii ambayo leo sisi tunaidharau. Leo watu wanaitumia katika alama ya mshangao. Ndiyo kikubwa ambacho nimekiona huko. Mtu anapoona jambo la kumshangaza, bismillah, ndo ameitumia hiyo, lakini hajui bismillah hii ina thamani gani na uzito gani mbele ya Allah jalla fi ula. Fatasmiyatu hisnu min ash-shaytani lilinsani, hii bismillah ni ulinzi wa mwanadamu kutokamana na huyu sheitani, fi taamihi, katika chakula chake, wa sharabihi, na katika kinywaji chake, wa fi jimaihi, na wakati anamuingilia mkewe kwa ajili ya tendo la ndoa, wa nahwi dhalik, na mfano wa mambo kama hayo, mimma warada, miongoni mwa yale mambo yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, tuiangalie maajabu yake. Bismillah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala ar-rajulu baitahu, pindi anapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allaha inda dukhuli, akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia kwake kwenye ile nyumba yake, wa inda taamihi, na wakati wa kula kwake chakula akamtaja Allah, bimaana akasema bismillah. Qala shaitan, shaitani huwa anasema la mabita lakum, leo wanangu, leo ndugu zangu, hakuna sehemu ya kulala kwenu. Yani maana yake shaitani anawaambia wafuasi wake ya kwamba leo hatuna uwezo na nguvu wa kuingia katika nyumba hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwenye nyumba tu, kabla ya kuingia alisema bismillah. Lakini leo bismillah tunaidharau. Wala ashaa, na vile vile sheitani anasema wala hakuna chakula cha usiku leo. Yani yule ambaye atakuwa anasema bismillah wakati anataka kula chakula, sheitani moja kwa moja anawaambia wanawe na ndugu zake ya kwamba leo hakuna chakula. Sasa leo maal asafi shadid, unaweza kumuona Muislamu amekaa na mlima wa chakula anapiga, akitoka hapo baada ya dakika 2 akwambia ana njaa. Kwa sababu gani? Kile chakula alichokula kwanza hakusema bismillah. Kama hakusema bismillah, maana yake wale shayatini wamemzunguka pale siku ile, wakapata nini? Wakapata chakula cha usiku. Kwa hiyo bismillah ina maana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha dakhala falam yadhkurillah, lakini muislamu huyu atakapoingia kwenye nyumba yake na asimtaje Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana asiseme bismillah inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake. Qala shaitan, shaitan wakati huo anasema kuwaambia jamaa zake, adraktumul mabita, leo mumepata sehemu ya kulala, wal asha, na chakula pia mmepata cha usiku. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2018. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie, kwa mara nyingine, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu nyinyi wanadamu, idha arada an yatiya ahlahu, pindi anapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wake, faqala, akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, jannibna shaitana, Muwekee mbali huyu sheitani, wajanibi shaitana, na umuweke mbali huyu sheitani, ma razaktana, kwa kile ambacho utaturuzuku kwenye tendo la ndoa hili. Ni nani huyo? Ni mtoto ambaye anayetarajiwa pale. Fa innahu, hakika ya muislamu huyo atakaye sema maneno hayo, in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik, watakapokadiriwa na Allah mtoto katika tendo la ndoa hilo atakalolifanya, ambalo wameisoma dua hii, lam yadhurruhu shaytanun abada, shaitani hana uwezo wa kumdhuru yule mtoto milele. Bismillah. Haya, tujiulize mimi na wewe, wakati tunataka kuwaingilia wake zetu tunaikumbuka bismillah au tayari mcharuko umeingia kwenye kichwa? Ndio maana yake huko siingii sana, lakini wapenzi katika imani, hii dua ni muhimu sana. Unaposema bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, wallahi ni dua muhimu sana, kwa sababu yule mtoto ndiye taifa la kesho, yule mtoto ndiyo msaada wako wa kesho. Utakapoomba ulinzi kwa Allah amuepusha na shaitani, mtoto yule atakuja kuwa ni tunda jema, mtoto yule atakuja kuwa ni msaada mkubwa kwako katika dunia na kesho akhera. Lakini leo unapoiacha hii dua, ndio maana leo tunazaa watoto ambao ni wachokora. Watoto hao ndio wa kwanza wezi wa viatu misikitini. Watoto hao ndio majambazi kwenye mitaa yetu. Na ukiangalia yusamma Aliyun, yusamma Hussein, wa yusamma, inakuwa hivyo. Ni kwa sababu gani? Yule baba wakati anataka kukutana na mke wake kwa ajili ya tendo la ndoa hakumbuki chochote shehe. Yeye anavamia tu kama mfano wa jogoo, habari imeisha. Kisha alafu utakuja zaa mtoto mwema kweli? Utakuja kuzaa kibaka, kwa sababu umekwenda kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.